Unapotajiwa Wadigo, kinachokujia akilini ni kuwa watu hawa asili yao inatokea kusini mwa pwani ya Kenya, kuanzia Likoni kuelekea Ukunda, nenda mpaka Msambweni, boda ya Lungalunga, mpaka ndani ya Tanga nchini Tanzania utampata Mdigo.
Ukitia nia kwa kile ambacho unakipenda, waweza kusema hii nchi hauwezi maliza hata kwa miaka 20. Niko katika eneo la South B katika kibanda hiki nakutana na Wadigo. Je, wawajua Wadigo? Ni twende tukawaangalie Wadigo wanayepi kuhusu thamani yao, utu wao, vyakula vyao. Haya, hamjambo.
Tujambo manyauwe.
Nawaona leo. Hebu niambieni kwanza, tukianza, Mdigo ni nani?
Mdigo kabila ambayo ira saidi za Mombasa, South Coast. Ni kabila kati ya kabila 42 na kabila ambayo alhamdulillah Mwenyezi Mungu wejalia wepa mapenzi manji. Adigo ni watu ambao wanaelewana, anaishi na umwenga na anamenzana kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo uchiwia saidi za Mombasa, South Coast iko Adigo yapata kila bahari. Adigo una mila na desturi na itikadi za kitamaduni. Na Adigo kulingana na Uislamu weu, Adigo ana imani. Kwanza kwenye Uislamu hasa Mdigo imani yembere.
Na hawa Wadigo kwanza, kwa nini mlichagua? Kwanza hapa niko South B na nawaona mko wengi. Je, ni kwa nini mlichagua eneo hili la South B?
Tulichagua maeneo ya South B kwa sababu kwanza South B tuko katikati ya center, kuna sehemu yenye kuna biashara nyingi, ni sehemu ambayo tuko karibu na msikiti, ni sehemu pia ambayo iko karibu na town, na town ni maeneo ambayo mabwana zetu wanafanya kazi na hiyo side. Sasa tumechukua ni faida kwa waume zetu pia, kama hawana pesa ya kupanda gari wanaweza hata kutembea kwa mguu kusevu pesa zao. Ndio maana tunapenda hapa South B. Na kusema ukweli, Wadigo tuko wengi sana. Tumeishi tukijuana, tumeishi na umoja, tukipendana na pia tukitembeleana.
Nipo jikoni na Mdigo hutumia mafiga, yaani mawe matatu.
Ile wakati wa ndoa mwanamke hufundishwa mambo yote ya ndani ya nyumba na mapishi.
Na akapewa jiko.
Akapewa jiko, huwa apewa jiko lako, apewa vyombo, ili ukifika kule usianze kupata tabu na kupika. Tayari ukiolewa tu baada ya harusi wapewa tayari jiko lako, mashangazi zako aje akuwekea jiko na kufundisha jinsi utatumia na jinsi jiko laekwaje. Mwanamke ni usafi na mwanamke mazingira. Jinsi utakavyokuwa, utakavyoishi pale kwako na jinsi utakavyokuwa jikoni, udumishe usafi na wewe mwenyewe uwe msafi. Sio waingia jikoni hujaosha uso tayari waingia jikoni waanza mapishi. Hapana. Mwanamke ni usafi. Ukiamka waingia bafu, waoga, waingia jikoni ili ukiwa msafi. Chakula chako pia huwa cha kisafi, charidhisha. Na mtu akija pia akikuona vile huwa ana appetite na kukila. Lakini sio mtu akuja uko jikoni bado una matongo, hujaosha uso, hana appetite ya kupika ya kula hicho chakula chako. Kwa hivyo mwanamke ni usafi, mwanamke mazingira na mapishi.
Na umesema majukumu ya mwanamke peke yake. Je, mwanamume? Mwanamume wa Kidigo ni nani? Kazi yake ni gani?
Majukumu lake ni gani?
Mwanamume wa Kidigo kazi yake yeye ni kwenda shamba, kama kule kwetu vile kuna bahari, kama ni mvuvi, yeye mwanamume kazi yake ni kufanya kazi, yani kiufupi. Akachume huko akuletewe vyakula. Hayo ndio majukumu ya mwanamume kiufupi.
Na je, nyinyi kama vile mumekuja huku town huku South B, mumeoana na makabila mengine? Wako walioana na makabila mengine ama nyinyi mlitoka nyumbani mkiwa mumeolewa na Wadigo wenzenu hivyo?
Si
Kuna wale waliolewa na makabila mengine, lakini kwa sisi hivi hapa tulipo tuliolewa tu na wanaume wetu wale wa Mombasa, kabila yetu yani.
Chakula hapa kinapikwa kwa ustadi, na leo naandaliwa papa. Papa samaki. Papa huyu huliwa kwa ugali wa muhogo, wenyewe wakiita bada. Bada ambao ni ugali wa muhogo huchanganywa unga wake kwa maji baridi ama ya vuguvugu, kisha ugali huo ukakorogwa, ukasongwa bila kuachilia mkono.
Unariona bada rinavyonyamburika siti.
Naliona.
Unanyamburika kama bigiji.
Anambaza tu Msambweni.
Atwa Msambweni anakwamba unazira bada Msambweni undariani.
Oho.
Bada nchakuria asili. Mwanangu, raha ya bada ni kuvutika. Hivyo. Alafu ile kushikashika mkono pia. Hilo ndio bada hilo la asili. Siku hizi pia kulingana na historia za watu wa Mombasa, si wengi wanapika hili bada pleni. Sisi tumepika hili bada pleni kuonyesha utamaduni wetu wa manyanya zetu ambavyo walikuwa wanapika. Unaweza pika ugali wako vizuri, ukienda kupika huo ugali uongeze na hivi viunga vya bada, upate hiyo ladha ya bada tu. Sio lazima upike bada tuputupu kama hivi vyenye tumepika. Unaweza pika ugali alafu weke na vijiunga vya bada kidogo tu.
Haya, mambo ndio hivyo tayari Mama Rama, sio?
Tayari ndio hivyo, bada letu dasiti ndio hilo lishaiva. Subiri utakavyoona linavyowekwa kwa sahani sasa.
Upakuaji wake.
Ni upakuaji wake huo wa kidesign.
Sawa.
Haya. Hilo ndo laitwa bada hilo. Unaona linavyonyamburika nyamburika hivyo? Hiyo ndio ladha ya bada. Kwa sababu ukisema unalieka gumugumu litakuchinda. Nafunika nani? Mfunike na hichi. Hata chisufuria hilo pa. Jukumu la mwanamke wa Kidigo kimaliza kupika lazima uoshe mwiko wako, kwa sababu kuacha mwiko bila kuuosha matusi.
Matusi.
Matusi makubwa sana.
Makubwa au
Tena matusi ya ndani. Hata kama umepika chakula usiku, osha mwiko wako.
Hata kama umechoka.
Hata kama umechoka, hata kabla haujakula, osha mwiko wako, weka kando.
Huwa haulali.
Haulali mwiko.
Katika ladha hakukosi kinywaji. Basi wenyeji wangu waliniandalia uji, na si uji tu, bali ni uji wa ngano. Uji huu ambao ni uji ni mchanganyiko wa tui, sukari na dawa ya uji.
Tumechemsha mwanzo, tuongeza hapa kwenye unga wa ngano tuliokoroga ili uji wetu uwe mzito. Na sisi uji ukiunwa tutaupenda sana. Mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah.
Ndio hivi dada Siti.
Uji wa nazi ukiuwekelea motoni huwa usiachilie mkono, uendelee kukoroga mpaka ushikane.
Oh.
Uji wa nazi, uji wa ngano ukiuwekelea basi
Chilegeza mkono nenda mau.
Usiuachilie, uendelee kukoroga mpaka ushikane. Hapa bado hujashikana. Sasa ukoroge tu, uendelee kukoroga hivi mpaka uone ushikana ukwa mzito, ndio uachilie mkono. Lakini ukiuacha kabla hujatokota bado wafanya mavimbo hivyo hivyo, bado hujafanya kitu. Sasa ukiubandika mkono nao ufanye kazi.
Hayawi hayawi yameshakuwa, shughuli zote zimeisha. Namsikia mama huyu kwa sauti akiita majina tu, nashindwa kunani.
Amadi, Mwanalima, Wesaumu, nzoni amba chakuria Ache oya.
Oh yeah.
Haya yangu ni gakaivo beni jamvini.
Oh, kwa hivyo huo ndio msemo wenu ambao huwa mwatumia kule ukiita mama. Oh, kumbe ndio mtindo wao wa kuitana wakati wa kula. Basi tunaelekea Jamvini ambapo tutaionja ladha ya Mdigo, na hapa naelezewa kuhusu vifaa vyao wanavyotumia kulilia, naelezewa taratibu zao, historia yao ya kutumia kanga na kila kitu.
Hili jina la ili kawa limeandikwa hapa linasema ni siri ya ndoa ni kuvumiliana. Siri ya ndoa ni kuvumiliana, ina maana sisi wanawake wa Kidigo sasa kwenye ndoa, ama linalenga kwa mtu yoyote yule aliyeolewa, hata kama we si Mdigo lakini umeolewa, huzuie ile siri ya ndani ambayo mnashiana bwana wako. Si kila kitu unaweza toa hadharani uambie watu. Mambo ya ndani yabakie kuwa ndani. Hata bibi na bwana mkiteta, hawa watoto huku nje hawaruhusiwi kujua. Mwamalizana huko ndani ya nyumba, mkitoka nje kila mtu anachekea mwingine, anafuraha na mwingine. Ndio maana ya hili kawa hapa. Katika kila nyumba ya Mdigo haikosi kawa. Hili kawa lina maana mingi sana. Maana yake pia tukipika chakula chetu kama hivi, labda bwana wangu ameenda msikitini kuswali atachelewa, sitaki chakula kiingie vumbi, sitaki chakula kishikweshikwe na watoto, nafunika. Hii kufunika hili kawa kwa chakula ni stara. Stara ni kitu ambacho kimefunikwa vizuri kisionekane, kiko ndani.
Kwa sisi watu wa Mombasa hatuwezi andaa chakula bila hii sinia. Tuweka hiki hii sinia ni kikao chetu, wapanga vitu vyako hapo vizuri, sio uweke kitu kimoja kimoja. Kwa hivyo hii sinia ni kikao cha kwako nyumbani cha wewe na familia yako. Hii sinia wapanga vitu vyako mwenyewe hivyo, vibakuli vyako, sahani yako, maji yako ya mkono, glasi yako, vyote viko hapo.
Tushafungua bada letu hapa, tuko na mboga, mchuzi wa nazi wa papa. Tunasavu kusavu hii mboga kwa kibakuli kwa sababu tunatumia chakula kwa pamoja. Haikosti vyombo mingi kama ati sahani, kila mtu yake sahani. Tumetumia tu hapa sahani moja na kibakuli kimoja, yani tuna share.
Hapa nilipo na meza mati.
Nakuona Dasiti, mate ya kudondoka Dasiti, nishakuona. Haya, bismillah.
Bismillah, tukukaribisha mgeni.
Bismillah ni dua ambayo huwa tuitia wakati wa kula. Bismillah hamna kusema kitu chochote. Hata tukipika huwa twatumia bismillah. Wakati wa kula twapiga bismillah. Kwa sababu bismillah ni jina la Mwenyezi Mungu.
Acha niangalie.
Sasa anatulinda kwa kila upande. Hili donge hili nwaliona dogo, lakini bisiti usipopiga bismillah linaweza hata kukunyonga. Kwa sababu nigawe mchuzi. Haya, tunagawa mchuzi kwa mara ya pili.
Donge ndio hii.
Dasiti walionaje bada? Hii nsima ya bada hii.
Nyumbani.
Bismillah, wacha pia mimi nionje kabisiti.
Bismillah. Tiwi.
Na alafu
Ndio hili bada.
Kwanza mimi napenda kukoa koa mchuzi. Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Dasiti, alafu huyu papa ana siri yake. Unaona mimi nina watoto wengi mashallah. Watoto wangu hawa wote wanne niko nao hapa. Huyu papa hata nikinunua vipande viwili vyatosha, kwa sababu mnagawa kidogo kidogo, mwingine anapata kidogo kidogo, mwingine anapata. Hiyo ndio siri ya watu kula pamoja.
Kwa hivyo sasa hii huyu papa yuko hapa, mtu yuwakata
Kijidogo
Kijidogodogo.
Sifa moja ya Wadigo ambao niliwajua, Wadigo wana utani, kila kitu kwao ni dhihaka, iwe katika kula, mahali popote pale. Nilicheka sana, nikatamani angani ishi na wao siku zote ili tu nicheke. Ama kweli Mdigo si mzigo.
Ni uji unwa yangu notia kikombeni. Haya, unajua ukikula chakula lazima upate cha kuteremshia. Tungekuwa tumpika pilau tungekunywa na juisi. Dasita ntuletea juisi hapa, juisi ya ukwaju.
Cha plastiki ni tupa.
Lakini sisi kwa sababu tuwakunywa uji.
Uji wanywa hivi hivi, sio? Bismillah.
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 Ndio uji asilia huyu.
Uji wa ngano.
Unajua sisi kwa nini twapenda uji wa ngano? Kwa sababu ngano inashika tumbo, unashinda vizuri the whole day.
Kama vile bada.
Ni kama mkula bada.
Kama vile
Vyakula vya asili. Wewe ushaona mtu wa Mombasa hana nguvu?
Wote wana nguvu.
Wote wana nguvu kwa sababu ya hivi vyakula vyetu asili.
Alafu wanawiri. Na kuhusu mavazi yenu naona sana ni leso. Hebu nielezee kuhusu hizi leso.
Twapenda leso kwa sababu leso ni stara. Naweza kuwa labda niko kwa mihangaiko yangu natembea, labda nimeenda hospitali, bahati nzuri ama mbaya nipate dada Muislamu mwenzangu ama hata asiyekuwa Muislamu, labda anajifungua, pengine maskini mama wenyewe ana ujauzito, hakuna hata kitu cha kumstiri pale kwa barabara. Sasa ile leso yangu na mkafini nayo, mashallah, haonekani chini, haonekani juu. Ndio maana twapenda leso. Alafu pia leso ni kama dhahabu. Unajua dhahabu ilivyo expensive, na dhahabu ni kitu kinasaidia wakati wa shida. Labda nina mwanangu mwenyewe yuasoma ako shule sekondari, sina kazi, sina bazi, na leso zimejaa masanduku matatu.
Hivyo niambia, Wadigo hawakosi leso na leso nyingi kwenye makabati.
Hawakosi, hawakosi. Nitachukua zile leso mwenyewe nzitenge, niende niuze, nipate school fees zinsaidie. Alafu pia mambo yetu ya kikazikazi, mara mwenyewe uko jikoni ujifunga leso. Kama una kidera chako kizuri hivi utaki kichafuke kiingie nini na mashizi, nafanya fanya hivi na leso, najua hii leso sitaiweka hapo.
Na nani mwenyewe ukienda kulala wala mambo nyumbani hakuna mambo ya net dress.
Hakuna neti dress usiku, ajifunga kileso chako na mumeo.
Wajifunga leso yako.
Tampa mume wake upande wavaa leso wapanda kitandani. Hakuna mambo na night dress Mombasa.
Mambo ya leso, leso ni mzuri
Kwa hivyo hii ni kama yani imewasaidia sana,
Hii imetusaidia kila upande.
sana tu,
na waume zenu pia wawanu.
Pia tununulia kila baada ya mwezi at least twapata moja.
watununulia wanajua maana yake, yaani ni kama mila na desturi, tuwapenda leso kama vile Masai na zile nguo zao za shuka shuka zile nyekundu, si tulichagua leso. Hii leso mimi Mdigo naweza safiri nayo kuanzia hapa mpaka Mombasa, wala sina aibu. Kuna msemo wasema mke apigwi kwa gongo, upigwa na gora ya leso.
Mke hapigwi, mke hapigwi,
Hawa waume zetu hawa Wadigo wanaambiwa sana kuhusu huo msemo wa
maana yake
Pigwa kula na leso.
utie maanani. Bibi yako akikukosea usimchape. Makosano yako, hakuna mwanamume ambaye ako perfect, lakini ukiona umesononeka kabisa, nenda ukamnunulie gora ya leso mletee, hapo utakuwa umemweza.
Hivyo ndo kupiga.
Tena leso yenye iko na mafumbo.
Leso iko na majina ya dhahabu, maneno kama hii, nipende nione
Hapo tuone
Ni raha.
raha.
maana.
Kuna maneno ambayo nipende nipendeze, wegizao wasiweze,
Upo siti?
Kwa hivyo wewe ukiletwa kama hivyo wafurahi pia, nipende nione raha.
Nafurahi kwa sababu mume wangu ameniambia nipende nione raha.
Uliletwa na nani yule?
Na mume wangu.
Na bwana yake. Unaona, hii nayo ninaletwa na bwanangu, lakini
Hii yako yasomaje?
jina lake ni la dunia na akhera. Lasema tu tungeyajua ya kesho tungetenda
Mazuri.
mazuri leo. Yani hiyo kesho, nafikiri wanasema kesho, kesho siku ya kiyama. Leo ni duniani, kesho ni akhera. Sasa tungejua ya kesho yenye atakuwa huko ya raha, tungeishi duniani tu tukitenda mambo mema.
Hii yangu yasema vile niko leo ni kwa ajili ya wazazi wangu.
Nenda kwa dada zenu.
Na wewe
Mpaka hapa nilipofikia ni kwa juhudi za wazazi wangu ndio niko hapa.
Nilichogundua kuhusu Mdigo, Mdigo ni mbunifu haswa kwenye mapishi. Shughuli hizi zote zinamhusu mwanamke. Mwanamke ni nyumba.
Maskini mtu kwao. Hata sisi tuko Nairobi saa hii South B, lakini bado twakumbuka mila yetu ya nyumbani. Tumpika bada na mchuzi wa nazi, tumpika uji wetu wa nazi. Hatujaacha mambo yetu ya nyumbani sisi. Tuko huku bado twadumisha mila na bado twajisikia fahari kuwa Wadigo.
Kwa mwisho tukimalizia tukiwa kwa Alhuda TV nikisema mwacha mila ni mtumwa, hata kama tuko Nairobi lakini chakula cha kwetu hatukiachi.
Twafuatilia mila yetu.
Kwa mwisho tukiwa Alhuda TV twasema mcheza kwao hutuzwa.
Chache mbachao kwa mswala upitao.
Kwa mswala upitao acheoya ukamala tokamala
Oya.
Mala atwanamba gakaogwa.
atwanambazi gakaogwa. Oho,
Alhamdulillah, ibada raurisa warita majabu Alhuda TV pamoja mwongozo kwa umma.
aha, mwongozo kwa umma. Mimi nasema shukran kwa kufikia hapo, nasema shukran sana. Hadi wakati mwingine akipenda Maulana. Hapa kwa Wadigo tumesoma ladha yao ni tamu, ladha yao ni nzuri, ni watu wenye utu, ni watu wanaojua kuishi na watu, eh? Wadigo ni watu wazuri. Mimi nasema shukran na kwa heri, tumeagana. Haya, kwa heri.
Maishani utahitaji maji, chakula kizuri, mahali pa kuishi na nguo, lakini pia unahitaji marafiki, kuishi na utu, watu na ladha. Yote hayo niliyapata hapa kwa Mdigo. Mdigo si mzigo, kwangu itabaki kumbukumbu. Kwangu itabaki kumbukumbu.